Mambo vipi mtazamaji wa TBC1, karibu. Niko katika jiji la Arusha na hapa niko na kundi ambalo ni maarufu sana hapa jijini Arusha, kundi la Wadudu. Na pembeni yangu niko na miongoni mwao, wenyewe watajitambulisha. Mambo vipi?
Fresh yenye siko rada hiyo. Kwa majina mimi naitwa Kenya kutoka ndani ya Kizazi OG.
Mtazamaji, kama ulivyosikia, huyo anajiita ni Kizazi OG. Hebu tuangalie na mwingine hapo.
Bana mzuka ni mzuka, baridi ni baridi, chuga ni baridi, muda wote ni burudani yenyewe. Mimi naitwa Rankada kutoka ndani ya Kizazi OG, geng ambalo ni lenyewe sasa.
Watu huwa wanaona kama nyie ni wauni hivi huko mtaani, lakini nyinyi kama Wadudu mnajitambulisha vipi?
Sisi tunajitambulisha kama Kizazi OG. Sisi tunajulikana kama Kizazi OG, wasanii wakubwa.
Watu ambao hawajui sisi sio wauni, sisi ni wasanii, tunaelimisha jamii. Unajua msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo sisi tunaipatia jamii chakula, chakula ambacho ni madini. Kwa hiyo hatuwezi kuwa wauni hata dakika moja.
Hii sanaa yenu mnaitumia vipi katika kuhamasisha masuala mazima ya kampeni za uchaguzi?
Tunahamasisha watu kitu ambacho wao wanakiona mbele yetu, kama vile kuimba, kuigiza, kufanyaje, yani vitu kama hivyo yani. Au sio bana? Kwa watu wanavutiwa na sisi, mambo shendele yani.
Mambo siendele.
Watu wanavutiwa na sisi jinsi tunavyofanya usanii. Kwa hiyo usanii ambao sisi tunaufanya, watu wanaufurahia sana sana yetu. Kwa hiyo wanavutiwa na sisi kutokana na usanii wetu kutoka ndani ya Kizazi Original, Kizazi OG.
Nyinyi kama kundi la Wadudu, ni mgombea gani ambaye mnamtaka? Yani mwenye sifa gani yani?
Sisi kama sisi bana, sisi tunataka tu kiongozi bora, yani kiongozi ambaye anaangalia na sehemu ambayo aliyoko. Unajua ukiwa kiongozi unatakiwa uongoze inavyostahili. Kwa hiyo sisi kiongozi ambaye anatufaa sisi ni kiongozi ambaye anajua nini anaenda kufanya kwenye hiyo nafasi anapewa. Hivyo yani.
Kanyonyo, unasemaje?
Mimi hapo cha kuongezea kama alivyosema, tunaangalia kiongozi bora ambaye anaangalia manufaa kwa watu wengine, ambaye anaangalia manufaa kwa watu ambao inaonekana labda kwa wasanii na kwa watu wengine yani. Kiongozi kama huyo mwema na atakuwa atokee na anajua ni kitu gani kiongozi ambacho anakifanya zaidi.
Sawa. Ili kundi lenu ni kundi ambalo limekuwa maarufu hapa jijini Arusha na mmekuwa kivutio kikubwa katika hata na Watanzania pia wanawapenda. Je, ili kundi lenu linatambulika kisheria, mmelisajili BASATA?
Si ndio?
Si ndio? Bana.
Hem, tueleze hasa.
Kwa kweli kujisajili ni kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo sisi wenyewe tumeshazingatia yengo, lazima tuwe tumesajiliwa kiserikali ili hata sisi tukapata tatizo lolote lile pia. Unajua serikali ndio nyumbani, ndio maana tukasema hata kusema kiongozi, nataka kiongozi bora, sio bora kiongozi. Yeah.
Hapa mimi namuona kuna mwingine katika kundi lenu lakini kasimama kwa mbali. Mambo vipi? Njoo huku. Hebu tuambie majina yako ni nani?
Mimi naitwa Young Babu, ni director Sagi, ni director wa Kizazi OG.
Ni mambo gani ambayo unakuwa unayafanya katika kundi lenu la Wadudu?
Huwa na shoot video na edit, kuongoza, mambo mengi nafanya, yeah. Mambo mengi.
Sasa hivi nyie mmekuwa katika mstari wa mbele katika kuhamasisha kwenye kampeni za uchaguzi.
Ndio.
Hebu tuambie nyinyi kama kundi la Wadudu ni viongozi gani hasa ambao mnawahitaji ambao wanaweza kuletea maendeleo?
Sisi tunahitaji kiongozi ambaye anajua shida za wananchi wake. Yaani kiongozi ambaye anajua hapa kuna shida, pale hakuna shida, hapa kuna shida kujazia, huyo ndio kiongozi ambaye tunamhitaji. Hivyo.
Sawa, nimeuliza swali kuhusiana na kundi lenu kwa sababu ili mpate haki za kisheria inabidi msajili kundi lenu.
Ndio.
Je, nyinyi kama Wadudu kundi lenu mmelisajili na linajulikana kisheria?
Ya, hiyo ni mapema bila kuchelewa, yani mapema sana tulishafanyaga hivyo yani bila kuchelewa.
Mimi nimesikia nyie ni wasanii, mnaimba, mnafanya mambo mengi. Hebu tupate sanaa yenu kwa ujumla.
I feel mimi ni director.
Waanze hao ndugu zangu.
Okay, nijeuke upande wa pili. Kanyonyo, hebu chana mistari, hebu tuambie hapo.
Tuwape moja.
Ya, tuchanie basi.
Eti zamani asikujuaga mapenzi hata, ila leo nimenasapa, bora tu ningekujua mapema, tena za ndani uni wote mie nimeacha, nimeoza kwake nyaka nyaka, anaenda kama malunde sensema tena mapema mapema, hey, mapema mapema, hey, mapema mapema, bora tu ningekujua mapema. Anapenda unavokaa, napenda unavovaa, mamiso wa boda boda we wa motoka, anaenda kama malunde sensema, eti
mapema mapema, mapema mapema,
sema hey, mapema mapema, bora tu ningekujua mapema.
Hebu kuna kitu ambacho pia watu wanashindwa kuelewa. Mtaani nyinyi mnajulikana kama wahuni, lakini msemo huu nyinyi mnauchukuliaje? Mmeuchukua na msemo huu mkaufanya kama fursa?
Mbona sisi kama sisi watu kutuita wahuni, tunaona tu, unajua sasa mtu, unajua hata mtu ukiwa kichaa, huwezi ona kichaa wewe ukaona mwenzako ni kichaa. Unajua sisi sio wahuni, sisi ni wasanii, na vitu vyote watu wanavyoona kwetu, kuvaa sijui ile nini sendeu sijui nini, ile ni sanaa. Na sisi sanaa yetu tunaitumia kwa manufaa. Unajua huwezi kufanya kitu pia ambacho hakina manufaa kwako. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukawaza mtu akuita muuni sijui nini, hapana. Sisi tunajua tunachokifanya na sisi sio wahuni. Tuna maadili, tunaimba mpaka kwaya yani. Sisi tuna maadili, tuna hofu ya Mungu ndani yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukafanya vitu ambavyo ni kinyume na maadili ya Mungu. Kwa hiyo sisi sio wahuni. Kama tunamjua Mungu, sidhani kama kuna muuni ambaye anamjua Mungu. Alafu pia muuni, neno muuni. Muuni ni mwerevu, sio mwizi wala mshini. Kwa hiyo watu wanatoa si wahuni, sisi sio wahuni kabisa. Sisi ni werevu, sisi tunaye akili na tunajua kitu ambacho tunakifanya na kinatufaidisha. Ndio maana tunaendelea kustay. Sanaa inahitaji pesa. Bila pesa tusingekuwa tumefika hapa tulipo. Sisi hatuna management na tumesonga mpaka hapa tulipofika. Ingekuwa sisi ni wahuni, ingekuwa zile hela kidogo tunazipata tunazimenya zote. Lakini hela kidogo tunaipata kwenye sanaa inazidi kusongesha sanaa yetu. Maana kurekodi ni pesa, video ni pesa, content ni pesa, kila kitu yani inatakiwa tuwe tuna pesa. Hiyo.
Sawa, tokea mmeanza hii sanaa ya na mkajulikana kama mkatambulika kama wadudu, ni mafanikio gani hasa ambayo mmeyapata mpaka sasa hivi hapa? Kanyonyo.
Mafanikio kwa sisi ambao tunapata, kwanza kitu cha kwanza ni watu kutujua sisi zaidi kiundani, kwamba hawa watu wanafanya nini kuhusu sanaa. Kwa hiyo sisi tunawanufaisha wao kwa sanaa yetu ambayo sisi tunaifanya, yaani kitu kama hicho yani.
Na watu kutujua, unajua watu ndio pesa. Watu ndio pesa ya of course, kwa sababu tumefaidika pakubwa. Kama sisi sasa hivi mpaka hapa tulipo sasa hivi hamna mahali tutaenda hatujulikane. Viongozi wengi wanatujua na ni heshima. Kwa hiyo sisi manufaa tunayapata, tunapata pesa za kwetu za kuishi, tunaendesha maisha yetu. Ingekuwa tupate manufaa tusingefanya, huwezi fanya kazi ya bure.
Hapa mwongozaji wa kundi hili amekuwa kimya kwa muda mrefu. Hebu tupe maoni yako kuhusiana na mavazi ambayo huwa mnavaa, kwa sababu wewe ndio mwongozaji. Yale mavazi, sendeu zile, huu ubunifu mliupatia wapi?
Ilianzia tulipoanza kuna siku ilitokea tumekata raio lile la pikipiki lile. Mmoja akalifunga kama kwenye mguu, akaona mbona hii ni swaga, mbona ni culture hii. Tukaitinga, tukatoka nao mtaani, watu ni wo. Tukasema tuingie nayo tukazama nayo mtaa. Sasa ndio ilikuwa kama hivyo. Lakini kuhusu mavazi huwa tunapendeza, sio kila siku tunavaa yale mavazi yaliyochanika au ukichaa, hapana. Kuna sometime tunatoka tunapendeza. Unajua kuna sometime pia Kenya na mke haizi kuwa kila saa anatoka na mke wake amevaa ile magunia, hapana. Sometime anavaa suti, anavaa kama hapo alivyovaa, anavaa anapendeza. Lakini ikitokea kazi kama kazi, tunatoka na ule ukichaa wetu.
Watu wewe. Hebu tuambie watu wewe, hebu niambie haya mavazi ambayo mmekuwa mkiyavaa vipi, yamewapa heshima gani mpaka sasa?
Yani heshima ni shamra, heshima ni pesa, tumepata show nini. Alafu kama director alivyosema bana, ni yani na siite tairi bana. Ita tasendreo kidogo unaipata heshima kidogo, maana imeleta hela hapa mjini, imefanya watu wameheshimika bwana. Usiite tairi ndugu wangu, hakuna. Haifai. Alafu ilianza kidogo. Mimi nilikuwa na nani bana, ilikuwa inaitwa Keni hizi sendo. Sendo ikaisha soli.
Nikaona kutupa sendo si zambi jamani, hii zambi kabisa. Nikaona sendo ngoja tukaifanyaje? Tukaiongezee kidogo soli, tukaweka tuweke ile sasa ile tunaita sijui ya Force, sijui ya Max, hiyo sendreo tukakatia sendreo hapo chini, alafu mbele ikaleta mchomoko kidogo hivi. Ah, watu wakaona hiyo keni, kila mtu anashoboka na hiyo keni. Eh, jamani hiyo keni, hiyo keni kama moka. Eh, baba imesimama imesimama, tukaona kumbe ikitokea mbele kidogo kama chuma moyo watu wanafurahia. Ah, ikaongezwa tukaweka ingine kubwa kidogo. Watu kubwa kidogo. Mpaka tairi nzima watu ndio sasa shamra.
Hebu turudi kwenye mpango mzima wa uchaguzi. Vipi, mna vitambulisho nyewe vya kupiga kura?
Eh bana, sasa lazima nkatike 29 ese. Mwendo wa ngiri mkia juu mbio mbio, yani mbio mbio. Na machali zangu wengine wote nawaambia ni mbio mbio mwendo wa ngiri mkia.
Kanyonyo unasemaje?
Hakika sikuisia. Aise lazima.
Mwongozaji wa kundi la Kizazi OG, wewe unasemaje?
Ah, baba hapo tunaingia na Costa. Ni kwikwi, ni pele.
Mnamaliza?
Ni chapu. Unapoteza muda wa nini?
Hebu tupe wimbo mkali wa uchaguzi.
Tukapige kura we 29 twende tukapige kura we. Ha he tukapige kura we 29 twende tukapige kura we. He ha tukapige kura we 29 twende tukapige kura we. He ha tukapige kura we 29 twende tukapige kura we. He ha tukapige kura we. Oya we ha tukapige kura we.
Na mtazamaji wa TBC1, kama ulivyowasikia hawa ni wadudu kutoka hapa jijini Arusha. Sina mengi ya ziada. Jina langu ni Alice Shayo. Hadi wakati mwingine tena.